Sasa kabla ya Kristo au kabla ya Ukristo, mataifa ya kipagani, tunaposema mataifa ya kipagani, utakumbuka Mungu aliteua Israel kama taifa teule na mataifa mengine yakabaki kuwa mataifa ya kipagani. Sasa mataifa ya kipagani hasa Warumi walikuwa na sherehe zao za kipagani, na sherehe hizi zilikuwa zinafanyika hasa Disemba. Utafahamu Warumi au Rumi ni dola ambayo imetawala dunia. Hii ni dola ya chuma ambayo historia ya kanisa inaeleza zaidi ya kwamba kanisa lilipitia mateso na dhiki kupitia dola hii, na sasa bado Rumi inatawala dunia. Ingawa wewe unaona uko huru, lakini in fact Rumi inatawala, lakini Rumi imehama mwilini, inatawala rohoni. Zamani ilikuwa ni Rumi ya kipagani, Rumi ya kimwili, lakini sasa ni Rumi ya kiroho. Asomaye na afahamu. Lazima tuwe wanafunzi wa Biblia ili uelewe nyakati unazoishi. Mungu amezungumzaje? Moja kati ya faida ya kuwa na Yesu wa kweli ni yule Yesu anayeweza kukusaidia kukujulisha nyakati unazoishi na unabii wake na mambo yaliyotabiriwa. Tusiishi tu kama tuko gizani. Thesalonike anakataa, anasema sisi sio wa usiku, sisi ni wa mchana. Sisi sio wa giza, sisi ni wa nuru. Kwa hiyo ukiwa Mkristo, na tusipende kuita Mkristo kwa sababu leo hii tunaitwa Wakristo, lakini Kristo hayuko ndani ya maisha yetu. Wakristo jina tu, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, kila mtu mimi ni Mkristo. Nenda sasa kaangalia maisha yake, hata Kristo hajawahi mtambua ama kumjua mtu huyu. Mimi ni Mkristo, imebaki kuwa dini tu, lakini Kristo hayupo. Sherehe ya kwanza iliyokuwa inafanywa na Rumi ya kale ilikuwa inaitwa Saturnalia. Naweza tukaandika vyovyote ambavyo unaweza. Lengo langu si kukueleza mambo haya, kukuonyesha usomi, lakini ni vyema tujifunze haya ili uweze kufahamu na kuelewa zaidi. Sherehe ya kwanza inaitwa Saturnalia iliyokuwa inafanywa na Roma ya kale. Hii sherehe ilikuwa ni ya namna gani? Tutaangalia ni nini kilikuwa kinafanyika katika sherehe hizo, lakini pia tutaangalia sadaka zilizokuwa zinatolewa kwenye sherehe hizo, lakini ilikuwa inafanyika kuanzia tarehe gani hadi tarehe gani? Sasa Saturnalia ilikuwa inafanyika katikati ya Disemba, kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 23 Disemba na Roman ya kale. Na hii ilimuhusu Mungu Saturn, Mungu Saturn au Mungu Saturn, tunaweza tukasema hivyo ili iweze kuwa rahisi kutofautisha, Mungu Saturn. Na huyu Mungu Saturn alikuwa ni mungu wa kilimo na mavuno. Kwa hiyo sherehe hii ilikuwa inamhusu Mungu Saturn aliyekuwa mungu wa kilimo na mungu wa mavuno. Nini kilikuwa kinafanyika kwenye sherehe hii? Jambo la kwanza lililokuwa linafanyika kwenye sherehe hii ilikuwa ni kubadilishana nafasi. Kubadilishana nafasi. Nafasi ipi? Yaani ile nafasi ya mtumwa aliketi bwana, na nafasi ya bwana aliketi mtumwa. Yaani mtumwa akawa huru sawa na bwana wake. Kwa hiyo watumwa waliketi mezani, halafu mabwana waliwahudumia watumwa.
Na watumwa waliruhusiwa kusema chochote bila adhabu. Yaani mtumwa alikuwa na uwezo wa kumtukana bosi wake tusi na bosi asimfanye chochote wakati wa sherehe ile. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo lilikuwa linafanyika ni kubadilishana nafasi. Nafasi gani? Mtumwa aliketi mezani. Utakumbuka kazi ya mtumwa ni kumhudumia bosi kama atakavyo. Na maandiko yanasema, enyi watumwa watiini bwana zenu. Sasa mtumwa aliketi mezani, alafu mabwana waliwahudumia, alafu watumwa waliruhusiwa kusema chochote bila adhabu. Jambo la pili lililokuwa linafanyika ni kuvunja sheria za kawaida. Yaani zile laws and principles ambazo zilikuwa zimewekwa ili kuwaongoza zikavunjwa kwa muda. Kwa mfano, mambo yapi ambayo yalikuwa yanatendeka kama uvunjifu wa sheria? Jambo la kwanza, kamari ikaruhusiwa wakati wa sherehe hii, kamari ikaruhusiwa. Lakini pia ulevi ukawa wa wazi, mtu akalewa waziwazi. Na maana ulevi haukupaswa kuwa wa wazi, wala kamari pia haikuwa inaruhusiwa. Kwa hiyo wakavunja sheria kwa muda, wakaruhusu mambo haya. Lakini pia sherehe hiyo ilitawaliwa na vicheko, kelele na mizaha mingi sana, mizaha isiyokuwa ya kawaida. Jambo la tatu, kulikuwa na zawadi. Kwa mfano, mishumaa, sanamu ndogo, lakini zawadi nyepesi kama ishara ya urafiki kati ya mtu na mtu zilitolewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la nne, kulikuwa na namna ya kuvaa pia mavazi. Watu walivaa mavazi mepesi, na watu pia walivaa kofia ya uhuru, yaani ishara ya uhuru wa muda. Walivaa kofia ambayo ilikuwa inatambulisha ya kwamba huu ni uhuru wa muda. Na hili jambo lingine ni kwa habari ya sadaka. Sherehe hii iliambatana pia na sadaka. Sadaka ya kwanza ilikuwa ni sadaka ya wanyama, hasa nguruwe. Nguruwe walitolewa kama sadaka kwa ajili ya mungu wa kilimo na mavuno, Saturnalia. Lakini sadaka nyingine ni vyakula vilitolewa, watu wakala. Kumbuka, ili iitwe sherehe lazima iunganishwe na chakula. Ndio maana ya sherehe. Na chakula ni tendo la kiroho zaidi. Kwa hiyo vyakula kama nafaka pamoja na divai, yaani pombe, watu walikunywa. Lakini pia kuna sadaka ya uvumba ilitolewa. Lakini pia mishumaa, ishara ya nuru, ilikuwepo. Na ukifuatilia somo langu lile lingine kwa habari ya Christmas, nilifundisha hasa kwa habari ya mshumaa kama ishara ya kiroho ya ibada za kipagani. Lakini vile vile nikafundisha kwa habari ya jua kama ishara ya ibada za kipagani. Mungu akikupa neema, fuatilia zaidi uweze kujifunza. Kwa hiyo ibada ya kipagani ya kwanza iliyokuwa inafanywa hasa na Warumi, Rumi ya kale, ilikuwa ni Saturnalia. Nimekueleza hapo ilikuwa inafanyika lini? Tarehe 17 hadi 23 Disemba. Ilimhusu mungu Saturn aliyekuwa mungu wa kilimo pamoja na mavuno. Nini kilifanyika? Nimekuambia hapo. Jambo la kwanza, kubadilishana nafasi. Jambo la pili, kuvunja sheria za kawaida. Jambo la tatu, zawadi. Nikakwambia ni zawadi gani. Lakini pia kuna mavazi pamoja na sadaka. Kwa hiyo ukiangalia hapo, hiyo ni ibada kamili inayofanywa kwa Mungu wa kilimo ama mavuno. Ibada ya pili ya kipagani ambayo ilifanyika hasa katika Rumi ya kale baada ya hiyo ya Saturnalia inaitwa hii, nitaizungumza kwa Kiingereza halafu nitakutafasiria kwa Kiswahili maana yake utaiandika hivyo, maana kwa Kiingereza utaweza pengine. Inaitwa Sol Invictus, yaani maana yake jua lisiloshindwa. Andika tu ya kwamba ibada ya jua lisiloshindwa au Sol Invictus. Tueleze sasa ibada hii ilikuwa ni ibada ya namna gani? Hii ibada ilikuwa ibada ya Mungu jua. Ilipewa hadhi kubwa sana na mfalme mmoja wa Rumi anayeitwa Mfalme Aurelian. Hayo yanaweza sio ya muhimu kwako, lakini ni muhimu kwa historia. Ilifanyika lini? Hii ibada ilikuwa inaadhimishwa tarehe 25 Disemba. Na maana nyuma kulikuwa na ibada zingine na sherehe nyingine zinafanyika. Na sherehe hizi kilele chake kilikuwa kinakuja kuwa tarehe 25 Disemba, ikiambatana na ibada hii ya jua lisiloshindwa. Lakini hii ibada ilikuwa karibu sana na winter solstice. Majira niyazungumze winter solstice, kisayansi inasemekana kuwa ni majira ya siku fupi zaidi. Yaani mchana unakuwa mfupi alafu usiku unakuwa mrefu. Haya yapo hasa katika nchi zetu zile ambazo zinapatikana North Pole, kusini mwa dunia niseme hivyo. Kwa hiyo jua linakosekana kwa muda mrefu, alafu baadaye linapotokea watu wanasherehekea kwamba sasa tumeiona nuru, tumeiona jua. Kwa hiyo jua linapoanza kutokea baada ya usiku kuwa mrefu, watu wanaazimisha na kushukuru. Kwa hiyo hiyo siku inaitwa siku ya jua. Jua linaanza kurejea. Lakini nilifundisha pia katika somo lililopita kwa habari ya Christmas. Majira haya ya winter solstice, majira ya baridi, ndipo alizaliwa mwana wa Mungu jua anayeitwa Tammuz, ambaye babake ni Nimrod, mamake Semiramis. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nini kilikuwa kinafanyika katika sherehe hii ya jua lisiloshindwa? Jambo la kwanza kilichokuwa kinafanyika kwenye sherehe hii ya jua lisiloshindwa ni ibada ya jua, yaani kuabudu jua kama chanzo cha uhai. Kuabudu jua kama chanzo cha uhai. Baada ya jua kukosekana kwa muda mrefu na jua linapokuwa linarejea, watu wanapata tumaini tena. Kwa hiyo wanaabudu jua kama chanzo cha uhai. Lakini pia ibada ya jua ilikuwa inahusisha kuomba ushindi, nguvu na uzima. Lakini jambo la pili, kulikuwa na sherehe za kitaifa. Utakumbuka nimekwambia Mfalme Aurelian aliipa hadhi sana hii sherehe. Kwa hiyo ilikuwa inafanyika pia kitaifa. Tunaposema kitaifa ni sawa na sherehe ya uhuru ya Tanzania. Tunasema tunasherehekea uhuru. Kwa hiyo hii kila mmoja atahusika kusherehekea. Kwa hiyo kulikuwa na sherehe za kitaifa kwa habari ya ibada hii ya jua lisiloshindwa. Hizi sherehe za kitaifa ziliambatana na maandamano, lakini pia sala za kitaifa, yani sala za hadharani, sala za umma, ya kwamba maombi ya kitaifa. Simame jamani, tuliombee taifa.
Kila dini na hivyo. Lakini pia sherehe hizi za kitaifa ziliambatana na nyimbo na matambiko yalifanyika. Hatujui ni nyimbo zipi zilikuwa zinamtukuza Mungu yupi, lakini kwa vile zilikuwa zinahusiana na jua lisiloshindwa, ni wazi zilikuwa zinaelekezwa kwa Mungu huyo ambaye ni jua lisiloshindwa, Sol Invictus. Lakini jambo la tatu ambalo lilikuwa linafanyika ni mwanga. Kulikuwa na mianga, taa na moto vilitumika sana. Lakini pia jua lilionekana kama ushindi wa nuru. Kwa hiyo hapa tunapata ibada ya Mungu jua. Fuatilia sana somo langu hili ambalo nimekwisha liweka kwa habari ya ibada ya Christmas. Nimezungumza sana kwa habari ya ibada ya Mungu jua, namna ilivyokuwa inafanyika na ishara za kuelewa kwamba hii ni ibada ya Mungu jua ndani ya kanisa, utaweza kutambua. Lakini pia sherehe hiyo ya kipagani, yani Sol Invictus au jua lisiloshindwa, iliambatana na sadaka, kama ambavyo kwenye Saturnalia pia kulikuwa na sadaka, watu walikuwa wanatoa nguruwe. Vivyo hivyo hata huku kwenye jua lisiloshindwa kulikuwa na sadaka ya wanyama. Wanyama kama ng'ombe na kondoo walitolewa kama sadaka kwa ajili ya Mungu jua. Lakini pia kulikuwa na uvumba kama ambavyo tumeona pia katika ile sherehe ya kwanza ya Saturnalia. Lakini pia kulikuwa na divai, yani pombe. Lakini pia kulikuwa na mishumaa au moto, ishara ya jua au nuru. Lakini kulikuwa na dhahabu au vito vikielekezwa kwa Mungu jua. Kumbuka watu wa Mungu, ibada yoyote hufanyika ulimwengu wa roho, na ili iwe ibada lazima kuwe na Mungu na watu wanaoabudu pamoja na sadaka na madhabahu. Ndio maana hata hapa kuna madhabahu, kuna Mungu na tuko sisi ambao tunaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hazikuwa sherehe tu, bali zilikuwa ni ibada kamili. Sasa tuangalie kiujumla wake. Je, sherehe hizi zilikuwa na wema ndani yake? Tuangalia mambo yote haya ambayo tumeyazungumza. Kiujumla sherehe hizi zilikuwa za kipagani kwa sababu zilihusisha mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, ibada za miungu. Rejea Kutoka 20. Mungu anasema usiabudu miungu mingine. Lakini hapa anaabudu Mungu wa kilimo, anaabudiwa Mungu wa kilimo, wa mavuno. Lakini pia anaabudiwa Mungu jua. Hatupaswi kuabudu chochote kilichoumbwa na Mungu isipokuwa Mungu mwenyewe. Hii ni kanuni. Hakuna mwanadamu anayeweza kuabudiwa ama kuombwa. Hakuna sala inayoweza kuelekezwa kwa mtu fulani ya kwamba tuombee. Mtu hapaswi kuabudiwa kwa sababu yeye hajaumba, ameumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kwa msisitizo ya kwamba anayepaswa kuabudiwa duniani na mbinguni ni Mungu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote kilichoumbwa na yeye hakipaswi kuabudiwa. Hatupaswi kuabudu msalaba ama kuabudu mwanadamu wa aina yoyote, hata aitwe mtakatifu nani, hapaswi kuabudiwa. Hii ni kweli ambayo haitabadilika milele. Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usiabudu chochote kilichoko huku wala huku. Hatusomi maandiko. Hata kama mtu alitembea katika utakatifu namna gani, akafanya nini, hapaswi kuabudiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Tuliangalia ushuhuda wa Margaret alivyopata neema ya kuonyeshwa mbingu. Anasema alikutana na binti ambaye alikuja kujitambulisha kwake kama Mama Maria. Lakini Margaret anasema ndani yake kulikuwa hakuna kumbukumbu kwamba alimzaa Yesu. Lile kumbukumbu liliondolewa. Maria ni chombo, hapaswi kuabudiwa. Wala hakuna maombi yanayopokelewa na Maria. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanamtaja Roho Mtakatifu kama mwombezi na Yesu kama mwombezi. Lakini sio mtu, kile ni chombo tu ambacho kilibeba kutimiliza kusudi. Ni sawasawa na mimi ninapofundisha hapa ni chombo, haimaanishi uniabudu. Na ndio maana haipaswi kumheshimu ama kumwogopa mchungaji wako kuliko Mungu wa mbinguni. Manabii leo wanaogopeka na kuabudiwa, ndiyo nabii analambwa mpaka viatu. Viongozi wa dini wanaogopwa. Amina baba, amina father. Mtu anaogopa mtu kuliko Mungu. Hii ni kweli ya milele ambayo haitabadilika kamwe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mimi unaniheshimu, hauniogopi, na mimi nakuheshimu, lakini anaheshimiwa zaidi ni Yesu wa mbinguni. Ndio maana mimi niko hapa, kazi yangu kama mchungaji ama mtumishi wa Mungu ni kukuonyesha njia, ila sio kukufanya mimi unione kuwa njia. Unajua kuna watumishi wanaonwa wao kama njia, yaani akipata shida, mchungaji, mchungaji, lolote atakalolisema mchungaji, yeye yuko tayari kufuata. Anaambiwa toa sadaka kuteketeza hiyo ndoto uliyoota. Yaani nataka nikwambie utapotea hivi karibuni, usalama wako toa. Kumbe mchungaji ana shida na hela. Vimebuniwa vitu ili kulihadaa kanisa. Mimi nimekataa, hata nidanganya mtu, na wewe ukatae, asikudanganye mtu. Tukae katika kweli ya milele ya Mungu ali hai. Mimi nasema hivi, tutakapoanza kutoka na kuhubiri hapa Kiamiro, Kibaoni na senta zote mpaka wapi, na nani nikwambie, shetani ataruka soti. Hapo ndipo utaona kumbe shetani hana adabu. Kristo Mungu Deogratias, si kweli watu hawataki kuhubiri, wanaogopa. Unajua watu usiwaseme watu, unajua tuheshimu dini za watu. Sikiliza, dini haitampeleka mtu mbinguni. Dhehebu halitampeleka mtu mbinguni. Yesu hajaleta dhehebu wala dini. There is no religion to God. Haya ni mambo ya mwanadamu tu. Na ninasema dini ni mpango wa mwanadamu, sio mpango wa Mungu. Ni mpango wa mwanadamu wa kumtafuta Mungu, lakini dini sio ukamilifu. Wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Wokovu ndio ukamilifu. Mungu hajaleta dini, ameleta wokovu. Tunakutana na watu tunawaambia habari za wokovu, wanatuambia walokole ninyi, Wapentekoste. Sisi hatujakuletea ulokole, tumekuletea wokovu. Nimebeba wokovu, nimekuletea. Sijakuletea mambo ya dini yangu wala udhehebu wangu, nimekuletea imani ya kweli. Tukae chini, tujadili, tuipime. Ukiona sio, iache. Sijaja kukubembeleza ama mimi, injili ya Yesu haibembelezi, haishawishi, na wala sisi hatuko hapa kushawishi watu wengi wajae hapa. No, tuko hapa kumngoja Kristo arudi, twende kwake. Hili ndilo eneo letu la kumngoja yeye. Hatujaja hapa kukusanya sadaka. Mimi sio mchungaji wa mshahara. I'm not here for money. Siko hapa kwa fedha. Siangalii kikapu kimepatikana Shilingi ngapi? Kile ambacho Mungu ananipa kwa ajili ya kazi yangu nilionayo, ninamshukuru, na hicho ndicho kinanilisha. Lakini sitegemei mtu, sitaki kufanyika mtego kwa mtu. Kumekuwa na injili za ajabu za kushawishi sadaka ziwe nyingi kwenye makapu. Leo hii kuna sadaka karibia 10 kanisani. Haya, chombo hiki ni sadaka fulani, hiki sadaka ya upendo, hiki sadaka tegemeza nini, hiki sadaka ya nini, hiki sadaka imekuwa Mungu leo. Matokeo yake wokovu unatukanwa. Imekuwa ni nyinyi ni kama wale wale tu, ninyi ni kama wale wale tu. Sisi sio kama wale wale, sisi tumembeba Yesu, na wala tutakapoanza kuhubiri huko mtaani hatutatembeza kitunga wala sadaka, hata senti moja usipokee. Paulo anasema tutalizika na tulivyo navyo. Utaua pamoja na kulizika ni faida kubwa. Ukiliruhusu tumbo likawa Mungu wako, unaharibiwa. Kwa hiyo hizi ibada ambazo tumezizungumza hapa, kiujumla wake sherehe hizi zilikuwa za kipagani kwa sababu zilihusisha ibada ya miungu. Miungu ni nini? Ni chochote kilichofanywa na Mungu. Ndio maana kinaitwa miungu, kwa mfano wa, lakini sio halisi, sio Mungu. Ukimheshimu mchungaji wako kuliko Mungu, umemgeuza kuwa Mungu wako. Ukimheshimu mke wako kuliko Mungu, umemgeuza kuwa Mungu wako. Ndio maana chochote unachokipenda kuliko Mungu, hicho ni dhambi. Chochote ambacho kiko ndani ya moyo wako kuliko Mungu, hicho ni dhambi. Ukipenda mpira kuliko Mungu, umeugeuza mpira kuwa dhambi yako. Na ukweli ni kwamba mpira ni dhambi. Ndani ya mipira kuna ugomvi, kuna matukano, kuna mashindano. Yaani wewe mwenyewe ukiangalia tu, ikifika siku ya ibada na siku hiyo kuna mechi ya mpira, mtu yuko tayari asiende ibadani ila akaangalie mpira. Yaani akifungwa anaumia, yuko tayari kulia, lakini hajawahi kulia kwa ajili ya Yesu. Tumefungwa, hali hajisikii kula. Tuseme mpira ni mwema? Mpira ni Mungu, ni ibada ya miungu. Nikupe ishara, jambo lolote ukitembea duniani ukakuta linashabikiwa na watu wengi, hilo sio la Mungu. Yaani ukikuta jambo lina watu wengi, ulimebeba wengi, wapagani, warokole, watu gani, hilo fahamu hapo Mungu hayupo.
Amina.
Ndio maana mimi nilipogundua, mimi nilikuwa mshabiki wa mpira na nilikuwa napenda Simba, nashabikia, nilikuwa naumia, inanipa tabu. Lakini Mungu alipokuja kunifundisha ya kwamba waabudu mpira hawatamuona yeye, nikasema Mungu, ninaomba unisaidie niache.
Amina.
Anakuwa Mungu wako kabisa. Wewe fikiria tu, vijana wanasema jamani, twende tukaombe rehema, tumekosa. Tunaomba, yeye ni mkavu tu, ni mkavu tu. Hamlilii Mungu, lakini akifungwa analia, anataka hadi kwenda kujinyonga. Nani Mungu wako, mpira au Mungu? Ibada leo zinaahirishwa makanisani. Mchungaji, leo kuna mpira. Basi tutakuwa na ibada moja tu ya asubuhi, jioni hatutakuja. Nani Mungu wenu wenye wachungaji? Wachungaji mipira. Nani Mungu wenu? Ni nani mnayemwabudu kati ya mpira na Mungu? Mchungaji yeyote anayeabudu mpira, huyo sio mtumishi wa Mungu wa kweli, ni mtumishi wa Shetani. Ndio maana natamani humu ndani kungekuwa na spika na vipaza sauti vinavyopaza dunia nzima. Yaani ninapohubiri hapa kila mtu anasikia injili hii. Wachungaji wa mishahara, mshirika yuko kwenye kibanda umiza na mchungaji amebanana kwenye kibanda umiza, mpira, macho ni hivi, macho ni hivi na mchungaji. Alafu mchungaji uje unifundishe nini kanisani?
Wote tunacheza kamari, wote tunacheza draft, wote tunacheza karata. Ndio maana injili imevurugwa. Sikiliza, waenda mbinguni wamejitenga na vitu hivyo, wala hawavifuati kabisa. Sasa si tumesema mahali hapa ni mahali pa kweli. Mimi nitafanyaje? Si mimi, ni Mungu aliye juu. Mimi nitaisema kweli kama ilivyo. Eti mtumishi Deogratias, mimi nifiche nini? Hapana, lazima nieleze ukweli kwamba mtumishi wa Mungu 1 2 3, hicho sio cha Mungu. Hebu wewe fikiria, mtumishi wa Mungu Deogratias, mmekaa unabishana na mwenzako wa Yanga. Kwanza mmetumia masaa mawili mnabishana tu, eti Pacome ni bora kuliko si Kapombe. Mnabishana, mnabishana mpaka imefikia hatua mwishoni mmeanza mpaka kugombana, hamsemeshani. Ni Mungu gani ambaye anaweza kuwafanya umchukie mwenzake? Na maandiko anasema amchukiaye mwenzake ni muuaji. Kwa hiyo kwenye mpira kuna chuki, kuna matukano, mabishano yasiyo na maana. Huo muda ambao mngeutumia, kwa nini msiutumie kwa Mungu? Yaani mtu yuko tayari aende kwa Mkapa atoe shilingi 10,000 angalie mpira, sadaka 200. Hela ya kuangalia mpira inapatikana, hela ya sadaka haipatikani. Sisemi ulete sadaka, mimi ninasema hivi, mbona hiyo hela ya shetani inapatikana ila kumtumikia Mungu hautaki? Ninashauri kwako mwanadamu, dunia inisikie. Bwana asema, chagueni leo ni nani mtakayemtumikia kati ya mpira na Mungu wa kweli. Lakini mimi Baraka na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, sitatumikia mpira.
Amina.
Mimi ndugu zangu, niwaambie uhalisia, nimekubali kuonekana mshamba. Mwaka 2016 nilikaa nikatafakari. Kwenye simu yangu ndogo kulikuwa na miziki ya kidunia, nikasema hivi inanifaidia nini? Niliamua kuformat memory yote nikafuta mpaka leo. Simjui Diamond wala nani. Na ile unamkuta mlokole anaimba kwaya, ana Diamond, power power, naishwa. Kanisa limeishiwa power, halina nguvu ya Mungu. Na kweli shetani amelinyonya power, halina power kabisa. Ndio maana leo nakuta watoto power power, hani watoto wamekuwa wazinzi.
Ndio.
Nyimbo za Bongo Flava zinachochea mapenzi tu. Ndio maana nimeipenda Tanzania, ninaona dalili za uamsho kwa sababu vijana wamekataa kwa sasa. Wanasema ninyi waimbaji hatutawasikiliza. Na ni kweli wanasota kwa sasa, hawasikilizwi. Na mimi nasema Mungu endelea kukaza nati, wakujue wewe upo.
Ndio.
Ni saa ya uamsho Tanzania. Naweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini mimi naliona kuwa jambo la kiroho, ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anataka kutufundisha.
Ndio.
Kila mwimbaji akija nusu uchi, nyimbo ukizifuatilia kwa kina zinazungumza mapenzi tu, mapenzi, uzinzi tu. Hebu tokeni Bwana, tumewachoka.
Amina.
Yuko Mungu aliyewaumba. Sikilizeni injili ya kweli mpate kupona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haya, nimekukwaza. Utaondoka kwa sababu masharti ni mengi. Maana kuna mtu mwingine anasema, masharti mengi hayo. Kanisa gani lina masharti? Na yameshaanza kuzungumzwa hata mtaani. Maji ni mengi, hatuwezi kuyaogelea hayo. Acha tukae. Hapa ndipo penyewe.
Ndio.
Hapa ndipo anapopatikana Mungu wa kweli.
Amina.
Sipapambi, lakini ukweli ndio huo.
Amina.
Ninaelewa hatutakubali kuiuza kweli. Mithali 23:23 anasema inunue kweli wala usiuze. Mimi Baraka mpaka kufa kwangu, upon the days of my life, yani mpaka mwisho wa kufa kwangu, sitaiuza kweli, sitadanganya. Yani mahali ambapo itanilazimu kusema kweli niende gerezani, nitakuwa radhi. Sasa nitafanya nini? Niuze kweli ya nini? Nitoe rushwa ya nini? Nizungumze maneno ya kukudanganya ya nini? Kweli na gharama.
Mitume iliwagharimu. Yohana mwenyewe Mbatizaji ilimgharimu kukata kichwa alipomwambia Mfalme Herode ya kwamba una mke wa ndugu yako sio wa kwako, akamfunga gerezani. Bahati mbaya ukifunga unafunga hili limwili. Roho yangu inaburudika tu ndani ya Bwana. Yaani ni hili limwili, mateso ni limwili tu. Hili limwili lisikudanganye, limeumbwa kuteseka, mtumishi Deogratias. Ndio maana tunalima kwa tabu, tunauza kwa tabu, maisha kwa tabu. Ni hivyo. Sasa tutakwepa hayo kwa sababu tunakwepa kweli. Ndugu zangu, ninawasihi, izungumzeni kweli yote, wala msifiche fiche. Maana wachungaji wa leo wanaificha kweli. Wachungaji wa leo wanaificha kweli, hawaihubiri kweli kama inavyotakiwa. Kanisa limekuwa changudoa, kanisa limekuwa kahaba, kanisa limeharibika. Hatuwezi tukakubali kuwa watu wa jinsi hiyo. Mapambo ni dhambi, kujipodoa, kusuka madude gani? Ndio maana tunaona sisi hapa, yani tuko kwenye asili yetu, sio kama vijana wa mtaani. Oh, mara si tunyoe pembezoni. Wachungaji, ukikutana na mchungaji amenyoa kiduku sijui nini, mkimbie, huyo sio mchungaji wa Mungu. Sasa Diamond anafanana na hivyo, na mimi nifanane hivyo. Nani mchungaji kati yangu na Diamond? Waimbaji wa leo, vinguo vya ajabu, modo za ajabu, watu hawavai soksi. Hebu fikiria mimi Baraka nimekuja hapa ninakuhubiria sina soksi. Msela mimi. Mshikaji tu wa ajabu.
Ndio.
Mayezebeli ndo anaimba kwaya, maripustiki, Bwana ni Bwana. Toka. Acheni kuichafua kazi ya Bwana bwana.
Ndio.
Ndio maana imefikia hatua kanisa halijulikani ni lipi. Dunia imeingia kanisani, kanisa limeingia duniani. Hatutakubali mambo haya. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Mimi ndugu zangu mnielewe tu hivyo.
Ndio.
Nitaihubiri kweli hata kama hakuna anayenisikiliza. Yaani hata wewe ukikataa kunisikiliza mimi nitahubiri kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Sitayumbishwa na uzuri, nina watu wengi wananisikiliza mtandaoni. Ndio maana niko hapa na rekodi.
Amina.
Usiponisikiliza wewe, kuna mtu ataisikiliza. Tukae katika kweli ya Mungu.